Hello, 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 hello. Hii ni Roji TV na tumekutana tena Roji TV. So, hichi ni kipindi cha maswali na majibu na nimekuja tena kujibu swali la mtu mwingine anaitwa Margaret. Margaret yupo Dar es Salaam. Nimeshukuru sana kwa swali lako Margaret kutoka Dar es Salaam. Margaret anataka kujua kitu kimoja. Ni nini kinachofanya sabuni itoe povu? So, Margaret, nimeshukuru kwa swali lako zuri kama hili kwamba ni kitu gani kinachofanya sabuni itoe. Labda na kitu kimoja. Kwanza, sabuni ni mchanganyiko wa mambo mengi tofauti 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 na vionjo pia vikiwemo, lakini mimi nitakwambia mambo matatu makubwa zaidi kwenye sabuni. Sasa hapa nakuongelea nakuambia kwenye sabuni ya magadi, na ndio sabuni ulioniulizia swali lako, sorry, swali lako sabuni ya magadi. So Margaret, kitu kinachofanya sabuni itoe povu ni vitu vitatu ambavyo nitakwambia sasa hivi. Kwanza ni mchanganyiko wa caustic, maji na mafuta. Basi hicho ndio kinachofanya sabuni itoe povu. Sasa kuna mambo mengine ambayo labda unaweza kusema sasa sabuni tu mafuta, maji na caustic ndio inayofanya itoe povu. Ndio, maji, mafuta na caustic ndio inayofanya vitoe povu. Sasa maji kivipi? Caustic kama caustic ni kemikali na ambayo ile kemikali ukichanganya na maji inatoka kuwa kemikali inakuwa solution. Kwa hiyo ukishaweka kwenye maji haipo kemikali tena, inakuwa solution. Kwa hiyo ukichukua ile solution ya maji na caustic ambayo ni mchanganyiko wa maji na caustic, ukiweka kwenye mafuta ndio kinachotoa povu. Japo kuna viungo vingine vinawekwa mule ndani, ila nadhani umeshavipata na umeshajifunza kupitia viungo tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vimewekwa ndani. Kwa hiyo Margaret, kitu ambacho ulichokuwa umeuliza ndio hicho hapo. Ni mambo matatu yanayofanya sabuni itoe povu. Ni caustic, maji na mafuta. Hapa haijalishi ni mafuta gani, mafuta yoyote yale yenye uwezekano wa kuganda. Hapa naongelea mafuta ya mawese, mafuta ya mise, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya nazi, mafuta ya korie ya safi, na mafuta mengi ya wanyama, mafuta tofauti tofauti na mafuta mengine ambayo unaona yanaweza kaganda, ni rahisi sana ukayafanyia kazi na akatoa povu. Kwa hiyo hilo swali nadhani nimelijibu, na wewe pia kama una swali lako niandikie chini hapo kwenye comment. Nitaliona jibu lako na nitajibu jibu lako kwa muda muafaka, au niandikie kupitia namba za WhatsApp zinapita hapo chini. Unaweza ukaniandikia na nikaiona swali lako pia, nitakujibu kwa haraka mno kama nilivyofanya kwa dada Margaret hapo. Kwa hiyo hicho ndicho kinachofanya sabuni itoe povu. Kama ndo mara ya kwanza umeingia kwenye channel hii ya Roji TV, subscribe, comment, share na marafiki zako na wao wapate kufaidika. Hapa ndipo chimbo la ujasiriamali. Hapa tunafundisha kwa vitendo jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani zikiwemo sabuni, mishumaa, chaki na mambo mengine. Hapo mbeleni kuna mambo mazuri sana yanafuata, mambo mazuri sana yanafuata. Tunatoa masomo yote yatakuwa kwa vitendo, masomo yote. Kwa hiyo unapotoka kuangalia masomo yetu hapa na unaenda kujaribu kabisa ndani kwako. Mimi ni kijana Nasro. Nakusihi tena na kusisitizia subscribe channel ya Kijanja ili twende vizuri. Ukisha subscribe usikose kugusa kile kialama cha alarm ili wewe wa kwanza kupata mambo yote ambayo tutakuwa tunaya upload moja kwa moja na kufikia kwa muda huo huo mwafaka, na unajifunza na wewe unaenda kutengeneza kitu chako muhimu. Wahalike ndugu zako, waalike rafiki zako, waalike jamaa zako, waalike familia yako, tujifunze wote kwa pamoja hapa Roji TV.